Bravo, bravo, karabanko. Karabanko. Señorita.
Ya msingi ili niongee na hawa darasa la saba ambao wanatarajia kufanya mtihani kuanza tarehe 13 na kumaliza tarehe 14, si ndivyo ilivyo?
Ndiyo.
Sasa mimi nimekuja hapa Mikongo, ni moja ya shule ambazo nimezitembelea kwa ajili ya kuwapa heri na kuwatakia faraja njema ili muweze kufanya mitihani vizuri kwa niaba ya shule zote za halmashauri ya mji wa Njombe. Kwa nyinyi mna bahati, jipigieni makofi. Sasa naamini yatakuwepo mengi ambayo wamewaambia walimu, viongozi wa chama, inawezekana wa serikali na viongozi wa dini, namna ya kujiandaa na mtihani. Walimu nao wameshafanya kazi sehemu yao, na viongozi wa chama na serikali na wa dini nao wameshafanya kazi sehemu yao. Kwa hiyo imebakia kazi ni kwetu kufanya mtihani, sawa eh?
Ndiyo.
Sasa wanangu, nataka niwaambie, mmeshafanya mitihani mara kadhaa toka mnaanza darasa la kwanza, kila mnapofunga shule mnafanya mtihani, si ndio?
Ndiyo.
Haya, mlivyo darasa la saba hapo mmefanya mitihani ya majaribio mingi, mmeshafanya moko kadhaa, si ndivyo?
Ndiyo.
Sasa nataka niwaambie kitu. Mtihani wa taifa wakati mwingine unakuwa ni mwepesi kuliko mitihani hiyo ya moko mlioifanya. Umeelewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo mnapoingia kule kwenye mtihani wa taifa, ingieni na kufanya mtihani mkiwa mmekiweka kichwa chenu kuona kwamba ule mtihani wa taifa ni kama mitihani ile mingine ambayo mmeifanya. Umeelewa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo ondoeni hofu. Umeelewa eh?
Ndiyo.
Ondoeni nini?
Hofu.
Haya, semeni mimi nitafaulu.
Mimi nitafaulu.
Mimi nitafaulu.
Mimi nitafaulu.
Haya, niwaulizeni swali. Leo na kesho tuwe na muda mwingi wa kulala usiku, sio mchana. Kulala kitandani. Umeelewa?
Ndiyo.
Kama ni muda wa kusoma, umeshaanza kusoma darasa la kwanza, umefika mpaka la saba. Pambana, unaloweza maliza, unaloweza maliza, maliza, maliza. Yaani unayoona unashindwa shindwa, unayaacha. Umeelewa? Unakuja kumalizia mwishoni. Sawa? Lakini msiache kuto kujibu swali lolote ile. Umeelewa?
Ndiyo.
Ukiona kabisa ile swali sasa umeshindwa, yaani andika kile unachofikiri hili linaweza likawa lenyewe, sawa?
Ndiyo.
Lakini unaanza na maswali unayoyajua, maliza yote. Sawa? Unayoyajua. Ukiona gumu luka. Usipoteze muda kwa swali moja ambalo unakuta unafikiria, unafikiria, unakuta limepoteza hata dakika 10. Wewe unafikiria hilo hilo. Na mfanye mkiwa na amani, muondoe mashaka. Jambo kubwa, kila mmoja kwa imani yake amtangulize nani?
Mungu.
Kila jambo lazima mtangulize Mungu. Si ndio hivyo jamani?
Ndiyo.
Awi?
Awa.